Kuarifu mtazamaji ni kwamba tunazungumzia kuhusu maradhi ya figo hii leo, ambapo kushoto kwangu ninaye John Azenga ambaye ni mgonjwa wa maradhi ya figo. Katikati pale ninaye Daktari Dr. Ahmed Sokwala ambaye yeye ni mtaalamu mshauri, naibu profesa idara ya matibabu kutoka chuo kikuu cha Aga Khan hapa Nairobi. Na kule kushoto kwangu kabisa ni Mary Wanjiku ambaye taarifa yake iliweza kuangaziwa hapo awali na Kazo Gunga kwamba yeye kwa sasa ana figo nne mwilini, lakini zote kwamba zimekataa kufanya kazi. Sasa kwanza labda tuanze kwa daktari Dr. Ahmed, tueleze ni ipi haswa kazi ya figo katika mwili wa binadamu?
Naam. Asante sana. Kazi ya figo ni kusafisha damu kwenye mwili. Ile chakula unayokula si safi kabisa, ina produce toxins ambayo inasafishwa na figo. Hiyo ni kazi moja ya figo, kusafisha ile acid ambayo kwa ile chakula ina form. Kazi nyingine ni kutoa maji. Maji unakunywa ile idadi unataka, lakini kama isipotoka kwa mwili inaweza kusababisha mwili ifure, lakini figo inatoa hiyo maji ambayo haihitaji kwa mwili. Hiyo ni function nyingine ya figo. Na function nyingine ni kitu ambayo tunaita electrolytes ambayo ina stabilize kwenye mwili, kitu kama sodium, potassium, calcium. Hiyo pia ni faida ya figo, kutoa ile ambayo madini ambayo haihitajiki kwa mwili. Na function nyingine ni hata watu wengine labda hawajui kwamba ni ina produce damu, ina produce ile hormone ambayo inafanya damu itengezeke kwa mwili. Ndio sababu watu ambayo wana shida ya figo unaona damu yao ni kidogo.
Naam, wakati tunaposikia kwamba binadamu kwanza anakuwa na figo ngapi?
Mbili.
Mbili. Alafu wakati tunasikia kwamba kuna figo moja kwamba inakataa kufanya kazi, kwa hiyo moja ndio inaweza kufanya kazi.
So kawaida.
Hapo ndio matatizo yanapoanza. Ama inakuwa zote figo mbili huwa zinafanya kazi kwa wakati mmoja.
Okay. So wacha nifafanue hiyo.
Labda ndio nataka utufafanulie hiyo kwamba tunasikia mara kwa mara figo moja ya mtu haifanyi kazi, kwa hiyo inabakia moja.
Naam.
Kwa sasa hapo ndio inatokea vipi kwamba moja haifanyi na moja inafanya?
Asilimia zaidi ya 99 watu wako na figo mbili. Lakini mtu anaweza ku survive na figo moja, anaweza kuendelea maisha yake kama kawaida na figo moja. Ndio sababu watu wanaweza kutoa mtu ambaye yuko sawa anaweza kutoa moja ampatie mwenzake na yeye akae na moja, hiyo moja
Tamsaidia.
itamsaidia. Sasa hizo figo mbili, kuna vitu vingi ambavyo zinaweza kuathiri figo. Kitu ya kwanza ni kitu ambayo inaitwa diabetes, ni ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari ndio main cause of renal failure duniani. Na hiyo diabetes ina affect figo mbili pamoja, si ina affect moja. So huwa ina affect zote mbili pamoja, na ndio sababu ikiendelea diabetes isipokuwa na control, hizo figo zinakufa, ndio unapewa figo nyingine ama unaenda kwa dialysis. Kitu nyingine ambayo inadhara figo ni blood pressure, kitu ambayo tunaita hypertension. Hiyo blood pressure ikienda juu, ikiwa uncontrolled, figo zote mbili zinataabika. Na kitu ya tatu ambayo inaonekana hapo nchi yetu zaidi ni kitu ambayo tunaita glomerulonephritis. Ni inflammation kwa figo. Okay? Ndio sababu tunaona hawa wenzetu hapo ni unaona ni wadogo lakini figo zao zimeharibika. Ni kwa sababu walikuwa wanaita kitu ambayo inaitwa glomerulonephritis, ni inflammation katika ya kidney, na hiyo it's not diagnosed early. Okay? Inatibiwa kama uko na infection ya figo, lakini si infection, ni inflammation. Inahitaji biopsy na inahitaji matibabu sawa sawa. Na hiyo ndio sasa inaitwa chronic glomerulonephritis, inafanya figo zote mbili zisifanye. Kuna ugonjwa zingine zina affect figo moja peke yake, lakini hiyo mainly ni kwa sababu figo haizi kutoa mkojo. Okay? Lakini vile nimesema figo moja inakutoshea.
Figo moja inaweza kumfanya binadamu akaendelea na maisha yake.
Kweli.
Tuje kwa Mary. Wewe umefanyiwa upasuaji, tumeona taarifa yako pale iliyoletwa na Kazo Gunga. Umefanyiwa upasuaji na sasa unaishi na figo nne na kwamba zote hazifanyi kazi, ama ni namna gani? Uliwezaje kwanza kujua kwamba una tatizo la figo?
Asante. Wakati nilijua niko na tatizo la figo, kawaida ya sisi wa Afrika Unaenda hospitali wakati uko na maradhi, symptoms zote. Nikaenda hospitali, homa kidogo kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu daktari akaweza kujua niko na ugonjwa wa figo. Kwa huu wakati nikaambiwa figo hazifanyi kazi na nita need kuanza dialysis. Nikawekwa kwa dialysis kwa kuanzia ni mwaka wa 2008.
Ulianza kujihisi vipi wakati ukienda hospitali hata unaarifiwa kwamba una tatizo la figo?
Well, ndio niambiwa niko na tatizo la figo, uchovu, wakati mwingine kuumwa na kichwa, zile tu symptoms za kawaida. Kwa sababu huwezi jua figo zikikosa kufanya kazi, hazina hizo symptoms, zinakuja polepole polepole, kichwa, uchovu, kulala sana, vitu kama hizo.
Kwa hiyo ndio ukaambiwa na daktari kwamba una tatizo la figo na
Wakati nimefanyiwa test ndio ikasema figo hazifanyi kazi. Yeah.
Ukaanza kufanyiwa matibabu.
Nikaanza kufanyiwa matibabu.
Ulikuwa ni mwaka gani huo?
Hiyo ni mwaka wa 2008. Nilianza dialysis immediately. Nikafanya dialysis kwa miezi 18 na nikapata dona, nikabadilishwa figo pale Kenyatta. Hiyo ni mwaka wa 2010. Figo iliweza kufanya kazi kwa muda wa miaka 3.5. Lakini daktari wangu, kwa sababu hiyo time unaenda appointments unakaa ukiangaliwa sana na daktari. Kuna wakati niliambiwa kwamba ni kama antibodies zangu zimeanza kupanda kuliko the normal range na zimeanza kupiga ile figo. Nikaarifiwa kwamba hii kidney itakuja kufail, lakini hawawezi sema siku gani. Na kwa ukweli mwaka wa 2010 hiyo kidney ilifail na tena nikaweza kurudi dialysis. Nilifanya dialysis kwa mwaka mmoja na mwaka wa 2014 ndio nilipata kufanya transplant. Lakini kwa huu wakati ilisemekana hii transplant haiwezi fanyiwa hapa Kenya kwa sababu una need zile antibodies zipunguzwe na hawana huo uwezo. Ikabidi nisafiri hadi India nikafanywa huko.
Ukafanyiwa matibabu huko. Tutarudi kuzungumzia swala hilo. June, na wewe ulijua mwaka gani kwamba ulikuwa na maradhi ya figo?
Asante sana. Nilijua nina maradhi ya figo mwaka wa 2010. Kama Mary alivyosema, nilikuwa na symptoms za kuumwa na kichwa kila wakati cause kidney failure yangu ilikuwa caused na high blood pressure. Na high blood pressure kwa kawaida ni it's like a silent killer cause huwezi jua uko nayo unless upimwe. But symptoms za headache, kuchoka, na nikaanza kuwa na symptoms za kufura mguu kidogo. Naonyesha mguu imefura kidogo. So vile nilikuwa na hizo symptoms nikaamua kwenda kwa daktari. Nikaeleza vile naumwa na aka identify immediately what the problem was. So ndiye akaniambia nifanye test fulani za mkojo na damu, na shida ikaonekana immediately. Ilikuwa shida ya figo. So daktari alijaribu kutibu kidogo kwa aliniambia then figo yangu ilikuwa inafanya at 60%. Sikuwa naelewa what 60% meant, but ajaribu kutibu, but eventually nilihave kwanza kufanya dialysis. Yeah.
Naam, daktari, wagonjwa wawili hawa Mary pamoja na June wamesema kwamba dalili mojawapo za maradhi ya figo ni kuumwa kwa kichwa na uchovu. Labda kuna dalili nyingine ambazo nyinyi wataalamu wa matibabu mnazijua?
Kweli dalili za figo kutofanya ni kusikia uchovu sana, nasikia kulala tu kila saa, kichwa kukuuma, labda pressure iko juu, kusikia kutapika kwa sababu kuna hizo toxins kwenye mwili na hizo toxins zinafanya usikie kutapika, na hata chakula huna hamu ya chakula, appetite huwa iko kidogo kabisa. Alafu mguu pia inafura kwa sababu figo haizi toa maji na hiyo maji ina accumulate kwenye mwili na mkojo saa zingine inakuwa na pofu mingi ama inakuwa na damu. Ndio hizo signs ambazo mtu akiziona ni vizuri amwone daktari, amwangalie.
Mapema.
Naam.
Naam, labda kunywa maji kwa wingi inaweza kusaidia kwa mtu ambaye haugui maradhi ya figo, lakini kwamba hiyo ni mazoea ya watu kupenda kunywa maji yanasaidia.
Kunywa maji, ukinywa maji mingi Utaenda kwa choo mara kwa mara. Maji ambayo unakunywa ni saa zingine, saa ile unasikia kiu. Lakini kama figo zako zino kama mawe, ni vizuri kunywe maji kama lita 3. So kuadvise watu ni kama ukunywe maji kama 8 glasses per day. That should be adequate for you.
Ile ambayo inatakiwa kitaalamu.
Ram.
Lakini wengine hawanywi maji. Sasa hao ndio labda wana matatizo. Tutazungumza mengi